Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Miongoni mwa sababu kubwa zinazowafanya wanafunzi wafeli kwenye masomo yao ni kuingia kwenye chumba cha mtihani akiwa ana lundo la topic nyingi hajazikava. Inawezekana ni physics, ni chemistry, ni biology au masomo mengine yoyote yale. Unaingia kwenye chumba cha mtihani lakini kuna lundo kubwa la topic hujazikava. Iwe ni O level, iwe ni advanced au hata katika vyuo vya kawaida. Unapoingia kwenye chumba cha mtihani na una mada nyingi ambazo hujawahi kuzisoma au umezisoma juu juu hujazikava, hili ni sababu ya kwanza kabisa ambayo inamfanya mwanafunzi afeli. Hakuna sababu nyingine. Yaani mwanafunzi huwezi ukafeli kama umeingia kwenye chumba cha mtihani umesoma topic zote, kwa sababu maswali yanatoka kwenye hizo topic. Sasa leo ninataka nikuoneshe jinsi ya kusoma topic moja ndani ya siku moja. Yaani leo una uwezo wa kusoma topic moja ukaikava, right? Na kama utakuwa interested na hii, basi nikuombe kitu kimoja. Usisahau kusubscribe. Hapa kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kwamba kila nitakapokuwa nikiupload video mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu usiweze kupitwa. Leo nahitaji nizungumze juu ya jinsi ya kusoma topic moja ndani ya siku moja. Yaani kwamba Jumatatu mpaka Ijumaa unaweza kuwa umecover topic 5. Nakupa secret hizi uzitumie, zitakusaidia na utakuja kunipa matokeo. Sasa ili uweze kufaulu, hakikisha una uwezo wa kuwa umemaster topic zote. Sasa mbinu zifuatazo ndizo zitakazokuwezesha kuweza kucover topic zote. Twende pamoja. Ndani ya mikono yangu hapa ninazo baadhi ya tips kadhaa ambazo zitakusaidia. Kwa mfano, ninacho kitabu changu hapa ni cha physics. Nafikiri unaweza ukakiona. Hichi kitabu ni cha form 3, lakini nimechukua kama sample ya vitabu vingine au ya masomo mengine. Kwamba kitu cha kwanza, the first tip ambayo unatakiwa ufanye ni kwamba fungua, yani kitu cha kwanza ni kufungua topic content. Yani kwa mfano umesema leo mimi nataka nisome physics, na cha kwanza kabisa utaingia katika topic content, right? Nafikiri unaweza ukaona hapa, hizi ndizo topic hapa, content za topic, right? Ambapo hizi topic content maana yake mfano wewe unasema mimi nataka leo nisome labda hii topic ya labda ya tuchukulie tu hii application of vectors au kwa topic au kwa masomo mengine. Kwa cha kwanza kabisa make sure unajua kwamba je, hapa au kwenye hizi topic content kuna vitu gani ambavyo lazima uvikave. Kwa lazima unoti pembeni kwamba topic ambayo nataka kuisoma leo ina vitu kadhaa ambavyo vimeorodheshwa hapa. Hiki ni kitu cha kwanza. Lazima ujue kwamba unaenda kusoma topic fulani ina vitu gani ambavyo lazima uvisome. Lazima ujue kwamba hii topic itakuwa natakiwa ni cover ikiwa na vitu gani. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuzingatia. Sambamba na hilo, utatakiwa ukishaingia sasa katika hiyo topic husika, jambo la pili tumeona kwanza lazima ujue zile topic content, kwamba topic na content zipi, ni vitu gani unatakiwa usome. Lakini jambo la pili sasa ni tunaita kitu cha pili kinaitwa chapter objective. Ukishafika kwenye hii chapter, kwenye hii topic ambayo ni topic content, ndani ya topic husika kuna kitu kinaitwa chapter objectives, ambazo hizi ndio malengo au aims za topic, right? Kwamba wanasema at the end of the topic, by the end of the topic unatakiwa umecover vitu gani, na hapa ndipo maswala yanapotoka. Kwa hiyo make sure kwamba umejua kwamba mpaka unamaliza ile topic yako ni vitu gani unatakiwa uwe umevisoma, ni vitu gani lazima, yani unatoka hapo ukiwa unajua kwamba katika chapter objectives hii imeonyeshwa kwamba mpaka mwisho wa topic unatakiwa umecover vitu gani. Kwa hiyo hiki ni kitu cha pili kwamba lazima ujue objectives za topic, kwamba mpaka hii topic inaisha lazima niwe nimesoma vitu 1, 2, 3, 4, 5. Na kadri unavyoenda unatembea ukiwa una tiki kwamba hiki nimekisoma, hiki nimekikava, hiki nimekikava. Hiyo ni tip ya pili ambayo itakusaidia kusoma topic yako ndani ya siku moja. Sambamba na hilo, lazima uhakikishe unatembea na key terms. Unajua katika topic kuna key terms, mfano definition ya topic, labda key mbalimbali zinakuwemo mle. Zile key terms lazima uhakikishe unazisoma na unazinoti pembeni, kwa sababu zile ndizo zinatumika ku explain short notes, hizo ndo zinatumika kufanya katika comparison, hizo ndizo zinatumika katika matching items, katika multiple choice. Zile key terms za topic, kuna key terms mbalimbali ambazo zinakuwa ndani ya topic.
Kuna baadhi ya vitabu vinaweka hizo key terms, lakini kuna baadhi ya vitabu haviweki. Kwa hiyo ni wakati wajibu wako wewe kuhakikisha unazifind zile key terms na kuzisoma. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo lazima uvinoti pembeni. Huwa unatembea kwamba hivi ili niweze kucover topic yangu haraka, lazima hivi vitu nitembee navyo kwa mfumo huu. Uanze topic content, uangalie aim of the topic, then zile objectives, lakini lazima uangalie pia swala la key terms ambazo ndizo definition na vitu vingine zinatumika hizo. Sambamba na hilo, hapa angalia maneno ambayo yamekuwa bold. Tukisema bold ni yale maneno yaliyokolezwa. Yaani kwenye topic unakutana na terms ambazo zimekolezwa. Hizo sio za kupuuza hata kidogo. Hakikisha zile terms ambazo zimekolezwa ndizo unatembea nazo. Aidha kwa kuzinoti pembeni, kama ni issue unaisoma na yani unaweza ukaisummarize au ukaishort, yani kwa namna yoyote, lakini hakikisha zile terms ambazo zimekuwa bold. Unajua mwanafunzi anapopewa kitabu kama hichi anashindwa aanzie wapi aishie wapi, na mwisho wa siku mtu ana kila akishika anaona topic ni kubwa, kumbe kuna vitu vya msingi ambavyo lazima uvisome, vingine sio vya kusoma. Kwa hiyo hivi ninavyokupa ndivyo ambavyo unatakiwa utembee navyo, ni vidogo na ni vyepesi. Usihangaike kuhangaika na topic lote, kuhangaika na kitabu lote. Ni vitu kadhaa kwenye topic, unajua naanzia hapa, ninafuata hapa, ninafuata hapa, ninafuata hapa. Na kuhakikishia ukifuata hivi utaweza kufaulu na utaweza kuisoma topic, utaiona topic imekuwa nyepesi au imekuwa ndogo. Umeona? Sasa kitu cha sambamba na hilo, hebu tembea pia na swala la zile exercise. Unapokuwa unasoma kuna exercise ambazo unakutana nazo. Yaani utatembea kidogo subtopic is exercise. Sasa ili uweze kuvuka pale lazima kwanza ujipime kwenye kile exercise. Mara nyingi inakuwa ni maswali mawili au moja. Lifanye lile swali kisha jipime kama kweli hilo swali umeliweza. Nilipokea swali moja kwa mwanafunzi wangu mmoja akaniambia, teacher, tunaomba utuelekeze jinsi ya kusolve past paper. Nikasema, kumbe kuna changamoto pia, mtu ajui namna gani. Tunaposema ukisoma solve past paper, ukifanya hivi solve past paper, hizi past paper wanasolveje? Ndio maana nikasema hapa fanya exercise. Ile exercise unaifanyaje? Unafanya afu unajipima, je, kile ulichokuwa umekisoma na hii exercise ile swali umelipata? Kwa hiyo next time naweza nikaja na video ya jinsi ya kusolve past paper. Sasa ukisolve zile exercise ukaona upo clear, unapata nafasi ya kusonga mbele. Sawa? Kwa hiyo jambo la kuzingatia jingine ni kila exercise unayokutana nayo pale ifanye. Kama ni kaswali kamoja, mawili, matatu, fanya, alafu jipime huku nyuma kuangalia jinsi ulivyofanya na hivi ni sahihi. Hilo nalo ni jambo jingine la kuzingatia. Sambamba na hilo, kwa baadhi ya masomo kama physics, masomo kama chemistry, physics, biology yana nature ya michoro na geography yana nature ya michoro, yana formula pamoja na mathematics. Sasa make sure unavyotembea, hakikisha unatembea na formula. Zile formula usiache formula hata moja. Unaweza ukatenga kwamba hii nusu saa ni ya kumeza formula, hii nusu saa ni ya kumeza michoro, hii nusu saa ni ya kumeza definition, hii nusu saa ni ya labda yani unatenga muda wa kila muda unakuwa na shughuli yake. Hilo litakusaidia sana kwamba make sure kwamba kila baada ya muda, yani formula pamoja na michoro, hakikisha haupuuzi mchoro hata mmoja kwenye physics, kwenye biology, kwenye geography, kwenye chemistry. Hakikisha unazingatia michoro pamoja na formula. Hilo nalo ni jambo la kuzingatia sana unapokuwa unasoma au unataka kumaliza topic yako haraka. Alright? Sambamba na hilo, mwisho kabisa angalia chapter summary. Chapter summary ni ile inayo summarize topic nzima ilikuwa inasema nini. Chapter summary inaelezea topic kwa ufupi. Hapa ndipo itakusaidia kujua topic ile umeisoma kwa kiwango gani. Haifafanui kiundani sana, lakini inaisummarize topic kwa ufupi. Kwa hiyo unapohakikisha umepita katika haya maeneo yote, hakikisha unarudi kwenye chapter summary, unaangalia, je, hii chapter summary inavyoelezea, je, nilivyo summarize na mimi nilivyosoma kuna kitu gani nimekiacha? Kwa sababu wenyewe katika chapter summary wao wanagusa kila term, hata kama sio kwa kueleza, lakini wanaigusa gusa gusa gusa. Sasa hakikisha katika hizo chapter summary unaangalia kama wewe hizo sehemu umezicover au hujazicover. Hilo ni jambo. Baada ya kuona hiyo topic umeisoma kwa kiwango hicho, tafuta past paper. Minimum ni past paper 7. Yaani uwe na past paper kuanzia 7 kupanda juu. Right? Kuanzia chapter, yani kuanzia past paper 7 kwenda juu.
8, 9, 10, uangalie ile topic yako ya vector, uangalie topic yako ya map reading, uangalie topic yako ya statistic. Je, umecover yale maswali yake yanavyotoka, yanatoka kwa mfumo gani? Unapoona kuna sehemu bado kuna utata, unarudi kwenye topic, unaangalia kile kitu. Je, kwa nini hili swali nikijaribu kulifanya linanishinda? Kwa hiyo mwisho kabisa tumia past paper. Angalia past paper, angalia somo lako. Angalia past paper, angalia topic yako. Na kuhakikishia kwa mfumo huu, ukishindwa sana kuisoma ndani ya siku moja, utaisoma kwa siku mbili. Lakini unahakikisha hii ni njia nyepesi ambayo inawasaidia wanafunzi wengi sana kufanya vizuri au kuweza kucover topic kwa muda mfupi. Kama umeenjoy na hii video au unahisi inaweza ikakusaidia kwa namna yoyote, basi mimi nikuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, lakini share kwa wanafunzi wenzio au kwa ndugu zako ambao unajua wanaweza hii topic au hii tip, hizi tips zinaweza zikawasaidia wao kufanikiwa. Thanks for watching. Na nafikiri next time nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo mtu unaweza labda uka solve past paper. Maana ni changamoto ambayo wanafunzi wengi wamekuwa wananiuliza jinsi ya kusolve past paper. Kwa hiyo naamini next time naweza nikaja na hiyo video ambayo itawasaidia watu kwamba wana past paper ndani lakini hawajui wasolve kwa namna gani. Thanks for watching. See you next time. It's me Teacher D. Bye bye.